Maridhiano ni mchakato. Kuna vitu vinatakiwa kufanyika kabla, kuna vitu vinatakiwa kufanyika wakati wa maridhiano, na kuna vitu vinatakiwa kufanyika baada. Yaani nani ananyoosha mkono wa kulia kumpa mwenzake? Wenyewe wanasema jani la mzaituni. Lazima aweko mtu wa kuanza kwamba bwana we, mimi nimeona hata hapa tulipofika ni mbali. Sasa kama wameamua kweli kwa kauli ya makamu wa rais kunyoosha jani la mzaituni, kuwapa mkono wenzao, ni jambo zuri. Lakini jambo hili linakwenda na mambo mawili. Kuna masuala ya utashi wa kisiasa na kuna masuala ya kisheria, kwamba mwisho wa siku maridhiano yanatungiwa mpaka sheria, kwa sababu kuna baadhi ya vitu lazima vilindwe. Ile ya mwanzo kule Zanzibar kwambia imeshindwa kwa sababu hakukuwa na sheria za kuyalinda. Haya yaliyopo sasa yanalindwa na katiba. Swala la kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar ni issue ya kikatiba, ni constitutional matter, sio swala la utashi wa mtu. Kwa hivyo lazima watu wakifika vigezo, lazima serikali ya umoja wa kitaifa ifanye nini? Iwepo. Sasa kwenda kwenye maridhiano ni hatua ngumu kidogo, lakini lazima tuipitie. Nakumbuka wakati ule tunaingia kwenye maridhiano, aliokuwa mwenyekiti wa CUF kule Zanzibar alisema tumesamehe, lakini hatutasahau. Kwa hivyo ikawa kila mwaka wanaadhimisha yale maombolezo yaliyotokea Januari 27, kwamba hawakusahau, lakini wamesamehe, wameshirikiana.
Januari 27.
Najua ni ngumu kusahau, lakini tunaweza kusamehe. Na kusamehe manake ni kusameheana. Na mkiamua kusameheana, manake msameheane kweli, isiwe kuna ujanja ujanja. Nataka nikupe mfano wa Afrika Kusini. Hakuna pahala ambapo palitokezea matatizo ya kijamii na kisiasa na ukandamizaji na ubaguzi kama Afrika Kusini. Sisi hapa Tanzania several times tumeandamana kuadhimisha mauaji yale ya kulaani mauaji ya Soweto. Hapa Tanzania tulikuwa tunaandamana kupinga mauaji ya Soweto Afrika Kusini. Hapa Tanzania tunaandamana. Tunamsema Kaburu ya Kaburu chinja, Kaburu hivi, Kaburu hivi. Hata ilipobinafsishwa benki ya NBC, katika malalamiko alikuwa nayo Mwalimu Nyerere anasema mmechukua benki ya Makabwela, mnampa Kaburu. Kwamba Kaburu tulimtafsiri ni mtu mbaya sana kutokana na yale yaliyokuwa yakitokea kule Afrika Kusini kwenye ubaguzi wa rangi, ukandamizaji.
Apartheid ile.
Kwa hivyo tulilitazama hilo jambo kwa jicho baya sana. Lakini walifika pahala Mandela akanyosha mkono baada ya kutoka jela. Kwanza Botha mwenyewe kukubali, akamtoa Mandela. Mandela akatoka bila masharti, wakaja wakazungumza. Mandela akaneutralize hali. Wakaunda kamati ya maridhiano iliyosimamiwa na Desmond Tutu. Watu wanakwenda wana confess, wanalia kwa yale walioyafanya, wanajutia. Kwa sababu siri moja ya maridhiano ni kujutia kwa yale yaliyotokea. Kwa hivyo watu wamejutia. Leo Afrika Kusini wana matatizo yao mengine, lakini sio yaliyotokana na matatizo ya asili. Ni matatizo ya changamoto za kila siku za maisha katika jamii, ujambazi, wizi, uporaji, ukosefu wa ajira. Hayo sasa ni masuala ya serikali ziliopo na namna gani zinapambana nayo. Lakini at least walifikia pahala pa kujadiliana kiukweli kwa undani.
Na labda hapo hapo Mzee Said Miraji, kwenye maridhiano pengine wanaweza wakakaa viongozi wakakubaliana, lakini uponyaji huku wa moja kwa moja huku chini kabisa kwa wananchi, hilo linawezekana vipi? Na mbinu hasa ya kutumia kushuka huku pia hawa wakaelewa. Maana yake wanaweza wakakaa viongozi chama hiki chama hiki, wakakaa bwana, mimi nimekusamehe hivi na hivi na vile, lakini huku sasa hawa wananchi wa kawaida ambao na wenyewe wana hasira fulani fulani.
Ndio maana nikatoa mifano ya Zanzibar na nikatoa mfano wa Afrika Kusini. Maridhiano yote yalirudi yakaihusisha jamii, hayakubaki kwa wanasiasa tu. Afrika Kusini, tume ya Desmond Tutu ilikuwa na fursa kwa kila mtu. Zanzibar iliwahi kupita tume inaitwa ya Brigadier Hashim Mbita. Tume ya Hashim Mbita ilipokuja Zanzibar ilikuwa inachunguza juu ya chanzo cha matatizo mpaka yaliyopelekea watu kuandamana na kufa. Ikawa inazungumzia Madhara yaliyopatikana, na ikawa inazungumzia nini kifanyike ili Wazanzibari watoke pale kwenda pahala pengine. Ya Hashim Mbita, mimi ni miongoni mwa watu waliokwenda kutoa maoni. Na katika mambo tuliyopendekeza ilikuwa ni pamoja na watu kulipwa fidia, japo mpaka leo hawajalipwa. Japo tuna serikali ya umoja wa kitaifa, japokuwa hata chama kilichokuwa kilipoteza watu hakisimamii kuyapambania hayo, lakini at least tumefika pahala. Nikikwambia maridhiano ya Zanzibar, Wazanzibari wanahusika, kwa sababu hata hii katiba iliyopo ni ya Wazanzibari. Kwa hivyo jamii kama jamii ilipata nafasi, ilipata fursa. Hata kama yapo mambo hayajatekelezwa, ndio ninasema kuna mengine ni ya utashi wa kisiasa, kuna mengine yanatungiwa sheria. Watu wanachopambania sasa ni kutoka hapa walipo, waone muafaka wao usiishie serikali ya umoja wa kitaifa kwenye rais na makamo na mawaziri. Wanataka waone wanatanua wigo. Sasa na sisi tunapaswa kuanza kupiga hatua, lakini tuelewe kama maridhiano ni mchakato. Kuna vitu vitahitaji mpaka vije vitungiwe sheria. Tusitegemee ndani ya wiki moja tutamaliza kila kitu. Ni mambo ambayo yanahitaji muda, lakini wakati maridhiano yanaendelea kuna vitu vinapaswa kufanyika. Kwa mfano sisi kule Zanzibar, wakati maridhiano yanaendelea, waliokuwa na kesi za kisiasa wote waliambiwa waachiwe. Sasa hivi Gaza, unaona maridhiano ya kutafuta amani ukanda wa Gaza, wanabadilishana wafungwa, mateka, watu wanapeana mpaka maiti na mambo mengine kadha wa kadha.
Kubadilishana wafungwa.
Hizo ni gharama za maridhiano. Ukitaka kuingia kwenye maridhiano, kuna vitu vinatakiwa kufanyika immediately, lakini pia kutanua wigo. Nani na nani anahusika? Nani mnamwamini kuwa mediator wenu katika mazungumzo, au nyinyi wenyewe mnajiamini kama mtazungumza na hamtakwama katikati? Maridhiano ya Zanzibar hapa kati yanafanyika, kuna kipindi alikwama hapa mpaka nakumbuka likaja tishio la kuvurugika amani. Kikwete alikuwa rais, akatoa agizo katibu mkuu wa CUF na katibu mkuu wa CCM. Wakati ule katibu mkuu wa CCM ni Mzee Makamba na katibu mkuu wa CUF ni Maalim Seif Sharif Hamad, wakutane haraka. Siku alipotoa tamko lile, usiku jioni yake namuona Mzee Makamba anatoa tamko la kwamba yeye yuko tayari, wanafanya mawasiliano ya kukutana na katibu mkuu mwenziwe. Na nikwambie tu, yalipotokea mauaji yale ya Januari kule Zanzibar, kauli ya kwamba CCM na CUF wako kwenye mchakato wa maridhiano haikuchukua muda. Yaani watu waliokufa hata 40 hazijafanyika, watu walioko hospitali hata hawajawa discharged, moto moto.
Kwa huku imechelewa.
Bado hatujachelewa, tuna wiki mbili, sio?
Siku 14 hizo.
Hatujachelewa kutoka tarehe 29 mpaka leo tarehe 10. Tuna siku kama 12 hivi au 13 tuseme, 12 13. Hatujachelewa bado. Hatujachelewa. Kauli ya makamu wa rais toka itoke, imetoka, lakini baada ya kutoka nini, what next? Nani anachukua dhamana ya kusimamia huu mchakato?
Tena hapo kuongezea hapo Mzee Said Miraji. Tukiangalia kwa taifa kama la Kenya, wakati ule Raila Odinga alikuwa ni mtu ambaye anatoka kwenda ku calm situation yoyote ambayo ilikuwa ni mbaya.
Yes, of course. Yeah.
Hadi nadhani Rais William Ruto kumchukua ili kutengeneza serikali ya Kenya Kwanza, nadhani aliona athari ya kiongozi kama Raila Odinga katika jamii yake.
Yeah.
Sasa kwa huku kwetu inaweza ikatumikaje hivyo? Maana yake kuna viongozi pia wa kisiasa ambao wana ushawishi mkubwa. Je, inaweza ikatumika kama ambavyo pengine Kenya kupata mediator kuja kuzungumza na watu huku chini?
Uzuri wa Tanzania, tuna viongozi wa kisiasa wenye ushawishi, tuna viongozi wa dini wenye ushawishi kwa sababu wana wafuasi wengi, tuna viongozi wa kimila, tuna watu mashuhuri, wasomi na wanawazuoni, tuna viongozi wastaafu, tuna watu wa kila aina wanaoweza kutusaidia. Lakini hata kwenye vyama tuna machineries, tuna jumuiya za wazee, za vijana, za kina mama. Zote hizi zinaweza kutumika katika kuneutralize hali. Mimi nakumbuka pale Zanzibar tamko la Maalim Seif la siku moja tu lilituliza Zanzibar nzima. Na baada ya lile tamko tu, yeye mwenyewe in person alikuwa anatembea mpaka kwenye maskani za CCM. Kwa sababu watu walikuwa walifika pahala hawazikani, walifika pahala hawaendeani harusini, walifika pahala hawapandi gari moja. Ukisimama kwenye safu ya kusali msikitini watu wanakuacha, ukienda dukani huuziwi. Usiku mmoja tu mambo yote yalibadilika. Kwa sababu hata ule ugomvi ukija, wanaogombana ni ndugu kwa ndugu.
Kwa hivyo ilipokuja ile kurudisha, ilikuwa ni rahisi kwa sababu ni ndugu kwa ndugu. Mimi nikwambie hapa Tanzania tunavyoishi sisi, tuna vijamii vyetu vidogo vidogo. We Ngoto utazunguka, utakuja utamkuta Mzee Miraji. Kumbe jamaa wa jamaa yako tunasema na we ni jamaa yako. Rafiki wa rafiki yako na wewe anaweza kuwa rafiki yako.
Rafiki yako.
Kwa hivyo unaweza nikakukuta, kumbe mnajuana huyu bwana, huyu mwenzangu, basi huyu mimi tuko pamoja. Ndivyo tunavyoishi hivyo. Sasa kufika pahala mpaka watu wakawa wanaogopana. Unajua, unaposikia pale Rwanda kuna genocide, vile vita vilitoka baina ya raia na mamlaka, vikaingia kwa raia na raia, vikazingatia kabila Mhutu na Mtusi.
Mwaka 94 ile.
Mtu ni Mhutu kaoa mwanamke wa Kitusi, ni adui yake. Ikaja kama ilivyo kwa Sovieti, una mke umekaa naye ndani, Sovieti inaanguka, unakwenda unakuta mwanamke kumbe alikuwa anamripoti mkewe, mwanamke anamripoti mumewe. Kumbe kila mmoja alikuwa shushushu wa mwenziwe, na ni wanandoa na wana watoto. Mtusi na Mhutu, kuna watu iliingia fitna mpaka ndani ya ndoa. Sasa lazima tufike pahala tukizungumza kama kuna loophole ya kupata maridhiano, well and good, lakini tujue yana gharama zake. Miongoni mwa gharama zake ni maridhiano ni give and take. Hakuna anayepata yote mwenzake ili akose yote. Hayo yatakuwa sio maridhiano. Maridhiano ni pamoja na kusameheana mkaanza upya. Maridhiano ni pamoja na kutengeneza mfumo mpya ambao hautawapelekea kurudi mlikotoka, kwa sababu mkirudi hamjui mtarudi kivipi. Mnaweza mkarudi katika hali ngumu. Kwa hivyo mimi napongeza kauli ya maridhiano kwa wote wanaokuja na hizo kauli. Nimeona, nadhani kama sikosea, Askofu Bagonza na wengine wanazungumza hizo kauli. Kwa kweli mimi nasema kauli ya maridhiano ni kauli ya Mungu. Hata Mungu anasema watu wanapoomba dua kuomba kwa Mungu wanaomba nife nikiwa Mwenyezi Mungu ameniridhia, nami nimeridhi. Nimeridhi na Mungu ameniridhia. Kuridhiana hata katika ndoa ni jambo kubwa. Kama Waswahili wanasema muhesabu visa pendo haliwezi. Yaani kama yeye ikiwa unahesabu makosa tu ya mwenzako utashindwa kukaa kwenye upendo. Kwa hivyo kwa kweli ni dhana nzuri, lakini tuwe wa kweli.
Haya maridhiano yawe ya dhamira ya dhati kwa pande zote, kwamba hawa wanaotaka maridhiano kila mmoja hayahitaji, lakini pia kuwepo na njia iliyonyooka hapo kati yao.
Tuwe na dhamira ya kweli. Yawe na dhamira ya kweli. Kwa hivyo elimu ya kwanza inayopaswa watu kupewa, waelewe umuhimu wa kupitia kwenye hii hatua.
Lakini pengine wananchi kwa mfano kama huku bara, labda wenzetu Zanzibar kule wanaweza wakawa na uelewa huo, lakini huku inaonekana mtu anavyoona maridhiano anataka kuona kila kitu finish ndani ya siku 7.
Ndio maana nikasema wapewe elimu.
Watu wanategemea hivyo. Kwa maana hiyo inaweza ikafanyika maridhiano, wananchi wakaona mbona hamna chochote, ikawa hivyo. Hizo
Ndio maana nikasema wapewe elimu na wajue kama ni swala la give and
maana wengine wanajua maridhiano siku 2 3.